Kila aliyemfahamu askari huyu hawezi kuacha kueleza uwezo wake aliyekuwa nao na moyo wa kujitoa hata kama kuna njia hatarishi katika maisha yake. Randy Adam alikuwa ni askari katika jeshi la Marekani na ni mkongwe aliyetumikia nchi yake kwa nyakati tofauti kwa kipindi kirefu sana. Wakati wake wa kijeshi, Adam alipata tuzo na sifa nyingi ikiwa ni pamoja na Silver Star, Bronze, Purple Heart. Pia alichukua jukumu muhimu katika operation kadhaa kuu za kijeshi pamoja na uvamizi wa Iran. Tukio hili lilitokea mwaka wa 2016 wakati Randy Adam alihatarisha maisha yake kuokoa watu walionasa katika gari lililokuwa likiteketea kwa moto huko Asheboro, North Carolina. Anatambuliwa kuwa mwanajeshi ambaye alitunukiwa kwa kuokoa maisha ya watu katika ajali ya gari lililobeba majeruhi kadhaa kwenye mwinuko na kuanza kutoa huduma ya kwanza iliyohitajika katika timu hiyo ya uokoaji. Taarifa kuhusu tukio la gari lililopelekea uso wake kuwa hivyo, Adam hataki kabisa kuelezea. Lakini zipo ripoti zinazoelezea kuwa tukio la ajali ndio lilipelekea kupata upofu na alipata koma na aliamka siku 30 baada ya kuzinduka katika hospitali ya kijeshi huko Texas. Kwa sasa hali yake ya kiafya imeimarika na baada ya kustaafu jeshi, Adams kwa sasa ni mwandishi aliyefanikiwa na uzungumzaji wa kutoa motisha. Ameandika vitabu kadhaa kuhusu uzoefu wake katika jeshi na mara kwa mara akizungumzia hadhira kuhusu umuhimu wa uongozi na kujitolea.